Nikikwambia Toyota Vitz najua ni gari ambayo unaifahamu, lakini je, nikikuuliza kwamba unafahamu kama Toyota kuna gari ambayo wameitengeneza ama wanaendelea kuitengeneza inafanana na Vitz vile vile, lakini ni gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya soko la European peke yake? Inawezekana ikawa bado hujanielewa. Hii ni gari inaitwa Toyota Aygo, ni gari ambayo imeanza kutengenezwa na Toyota mwaka 2005 na ni gari ambayo inafanya vizuri sana kwa European. Inafanana na Vitz, ila Vitz yenyewe ilianza kutengenezwa mwaka 1999. Sasa je, kati ya Vitz pamoja na Aygo tofauti yake iko wapi? Ipi ambayo ni beta zaidi na kwa nini imepelekwa European? Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bwana, nimekwambia kwamba hii ni gari ambayo ilianza kutengenezwa na Toyota mwaka 2005 na of course ipo nyingine ambayo imetengenezwa mwaka 2022 inaitwa Toyota Aygo X ambayo ni gari ambayo imekaa poa kinoma noma. Sasa bwana, kati ya Vitz na Aygo tofauti yake katika upande wa bodi imekaa sawa sawa na Vitz. Tofauti ipo katika issue ya taa na shape kidogo. Kwenye Aygo kuna sehemu ambazo zimejipinda zaidi na hata kuna sehemu nyingine ambazo zimevimba kwenye mashavu mbele huku, kwenye nose cut, nyuma kule katika bonnet ufuniko wake ukifungua umepinda kidogo, na taa pia ziko tofauti. Na katika upande wa spare vitu vingi vinafanana, tofauti ni vitu vya nje, body, taa nini ndo ambazo haziwezi kuingiliana, lakini vitu vingi vinaingiliana. Ukiangalia Toyota Aygo inaingia idadi ya watu watano ndani, sawa sawa tuna ile Toyota Vitz, na ukiangalia katika dashboard pia imefanana na Vitz, ila sasa tofauti kidogo katika Aygo imekaa kitofauti sana. Hii ni gari ambayo inapatikana katika aina mbili, ipo ambayo ni manual na ipo ambayo ni automatic pia kama unahitaji Aygo. Sijajua katika Vitz kama ipo manual, lakini najua Aygo inapatikana manual pamoja na automatic. Ukienda kule UK, Uingereza kule zinapatikana zote mbili na inakuwa na gia 5. Sasa hii ni gari ambayo pia injini yake ni VVTi kama vile tu Vitz ambayo ni 1.0 ikiwa na cc 1000, kwa maana ya kwamba ni gari ambayo ni ndogo sana. Na katika upande wa mafuta bwana, kwa lita moja kama unatembea mizunguko yako ya town tu unatumia kilomita 18, lakini kama ni mtu ambaye unafunguka kweli uko highway, lita moja inakupeleka mpaka kilomita 25. Aygo inatumika kule European kwa sababu ya delivery. Unajua huko kwetu sisi delivery tunachukua bodaboda ama pikipiki hizo, of course tunaelewa, lakini kule sasa delivery wao wanatumia vigari vidogo kama hivi na vinatumika kwa sababu ni vigari ambavyo vinaingia sehemu yote. Ubaya ama uzuri wa Aygo ukilinganisha na Vitz ni kwamba Aygo bodi yake kidogo ni ndogo, lakini sasa Aygo consumption yake ya mafuta iko chini zaidi kulinganisha na Vitz. Lakini katika upande wa performance kidogo Vitz performance yake iko juu kulinganisha na Aygo. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji gari ambayo inakula mafuta ya chini sana, Aygo ni gari ambayo inaweza ikakusuit kwa sababu ulaji wake wa mafuta ni ya chini sana kulinganisha hata na Vitz na IST. Ila sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kama unahitaji kununua sasa unaipataje? Ukitaka kuitafuta hii gari, kama ni mtu ambaye unaangalia soko la Japani huwezi kuipata, labda kama uangalie Aygo ya 2020 ambayo ni Aygo X. Hii ndio kidogo unaweza ukaipata kwa sababu ni latest. Lakini gari ambazo huwa zinatengenezwa baada ya kutengenezwa zinapelekwa European. Sasa kule European kitu ambacho wanafanya, yani kama unataka kununua gari UK mfano, mara nyingi huwa haziuzwi moja kwa moja. Kuna madila wa kule ambao wananunua gari na kwa ajili ya kuziuza. Kwa wale wananunua gari mnadani, alafu then wanazipeleka katika sehemu ambazo huwa wanaangalia gari ina tatizo gani. Kwa hiyo ukinunua gari UK sio rahisi sana kupata gari ambayo ina changamoto, na kama ina changamoto utakuwa unajua ina changamoto gani, kwa sababu wanachofanya wanaichukua, wanaipeleka, wanaipima, alafu wanakwambia kwa sababu hii gari ni gari ambayo ina changamoto 1 2 3 au hii imenyooka. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kununua ananunua kwa mtu ambaye tayari ameshanunua kwa kule kule UK. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Ahmed, yeye ndo ambaye alilicheki tukapiga story nini, yuko UK kule, akanipa habari kuhusiana na Toyota Aygo, na of course baadaye kuna kitu ambacho atashare na mimi, alafu then nitashare na wewe pia, utaona katika page zangu za Instagram. Hakikisha tayari umenifollow pale snashtz, nitapost iko kitu na kuweza kujua jinsi gani ambavyo UK wanafanya kazi. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza hii gari kama unahitaji unaipataje? Sehemu pekee ambayo unaweza ukaipata ni UK, na inapatikana aina mbili, kuna front wheel drive na rear wheel drive. Unategemea wewe unataka ipi, na kama unataka automatic ama manual pia unapata. Ukinunua mpaka inafika bandarini, kwa mfano hii unayoiona hapa ni ya mwaka 2010, mpaka kufikisha bandarini ya Dar es Salaam hapa ni kama milioni 5 fulani, vijumlisha na ushuru kila kitu inaweza kafika kwenye milioni 15 na laki 8. Hapo tayari umeshalipia kila kitu. Kwa hiyo ni uamuzi wako.
Kama utahitaji gari utaipenda, ama kama ni gari ambayo utaona haikufai, basi mimi nimekupa habari tu ili uweze kujua jinsi gani ambavyo vitu vinaenda, kwamba kuna baadhi ya magari ambayo huwa yanatengenezwa katika kampuni hizi hizi ambazo sisi tunazijua, lakini ni magari ambayo huwa hayauzwi huku kwetu, na hata ukienda Japani huwezi kuyapata kwa sababu hayajatengenezwa kwa ajili ya Japan, imetengenezwa kwa ajili ya nchi nyingine. Kama hii hapa Aygo, gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya soko la European huko. Ukienda Uingereza na nchi zingine huko ndo wanatumia sana hii gari. Bwana, hope mpaka hapo umenielewa. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu.